Baada ya kusha kukusanya, tuendelee inshallah. Baada ya kusha kukusanya watoto na wazee na watu wazima katika ngome kule, ikawa Waislamu wanagawika kwa makundi makundi katika ulinzi wa upande wa pili, huku upande wa ndani wa Madina wa hii handaki kubwa, na huku ndani walitizama wakaona kwamba Bani Nadhiri baada Huyay ibn Akhtab baada ya kisha kukusanya watu wote, sasa hivi kazi kubwa anakuja kuifanya ndani ya Madina. Katafuta kila njia, akapenya penya mpaka akaenda katika ngome za Bani Quraiza, Mayahudi wenzao, na kuwatia pampu na kuwatia pampu mpaka wakubali kushirikiana na wao, wao wakiwa nyuma ya waumini ndani ya Madina, kusini ya jeshi lote, na wako ndani. Kwa hivyo itakuwa wao kwa urahisi na wao kufanya kazi zao ndani ya jeshi. Na katika mambo ambayo yamesababisha kuasi kwa Bani Quraiza, kwa Mayahudi wote, kwamba naqadhu al-ahd, wamevunja ahadi iliyokuwa baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasishiriki na adui yoyote anakuja kutoka nje, washiriki nasi katika kumpiga adui, kumtoa. Hawataki kushiriki, wakae kimya, basi wasije wakashirikiana na wao. Hilo wakifanya itakuwa wameshavunja ahadi, na ahadi hiyo wasiingie katika dini chochote, lakini wakae kimya, wasiingilie jambo lolote pilipo wanapokuja adui. Na kwa sababu Mtume sasa anajua Makureshi lazima watakuja kila njia kutaka kumaliza Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu hatusimama nao. Kwa hivyo hapa kwamba Mayahudi pia nao wa Bani Quraiza hawa ambao wao wamevunja ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushiriki vita, na wameonyesha wazi wazi, tutakuja kusoma sasa hivi. Na jambo jingine, hawa lazima baada ya vita vya Ahzabu iwe vita vya Bani Quraiza lazima, kwa sababu ya ghadr, khiana walifanya dhidi ya Uislamu. La pili, kwa kwenda kuhujumu hata katika haya mani ngome ya watoto wanawake na nini, walitoka wakataka kupiga, hata wengine mmoja wawili wakauliwa. Na halafu kisha jambo jingine, walikuwa wakifanya kila njia kutafuta kutoboa toboa njia za kuweza nini kuachia jeshi lijingie kwa nyuma huko. Wamejaribu muhawala fathi thaghra, kufungua sehemu ambayo nini wataweza kuleta jeshi mbio mbio lingie, itakuwa piga kwa nyuma na kupiga kule mbele, na kule mbele kumeshazingwa kwa ajili ya handaki iliyojengwa. Kwa hivyo hili jambo walifanya Bani Quraiza. Kwa hivyo ikabidi kutiwa adabu kama tutavyoona baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusha kuamrisha watu wote waingie ndani, katika wanawake na watu wazima, watoto katika ngome, halafu kisha akajaribu kuhakikisha, je, huyu Huyay ibn Akhtab alikuja kweli? Akamtuma Zubair ibn Awam kwenda kutizama katika nje za nguzo za mangome zao kule, afanye reconnaissance trip, yani reconnaissance hapa istitla, na hapa ikawa lazima wachunguze na hao waliokuwa nyuma yetu vipi. Waislamu walikuwa macho, Mtume sallallahu alaihi alikuwa macho kabisa kwa hapa ni Quraiza ahl ghadr, hawa haja khiana, lazima watatuendea kinyume. Na kama walivyoona na walivyojua kwamba kuja kwa Huyay ibn Akhtab kuingia mpaka kwenye ngome zao na kuwashajiisha mpaka wakakubali kushiriki, akamtuma Saad ibn Muadh Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Zubair ibn Awam kurudi, akaona taharukati za Bani Quraiza na kutengeneza ngome zao na kuweka sawa na kutiatia wanyama wao ndani ya ngome zao, akaona hapa kuna haraka wanafanya. Akatuma Saad ibn Muadh ambao ndio walikuwa allies wao, wako chini ya himaya yao, kabila la Aus, kiongozi wa kabila la Aus, hawa Saad ibn Muadh akatumwa na Mtume sasa, nenda kazungumze nao kwamba tumewekana ahadi na nyinyi mko halifu wetu sisi, khulafa wetu, katika allies wetu. Kwa hivyo tafadhalini msiniaibishe mimi, ili uendelee urafiki, kaeni kama mlivyo, kama tulivyo, lakini msiingilie vita hivi. Lakini wakampokea kwa jeuri na kuonesha sasa kwamba wao hawako tayari kuondekeza Muhammad, afanye anavyotaka, situingilie. Maanake sasa hivi ujeuri ushafika, wameshajua kwamba jeshi lishafika kule, kushinda kwetu tu.
Kwa hivyo wakaonesha wazi kabisa khiana yao mbele ya Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh, taban nyinyi mlikuwa chini yetu kabla ya kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa mambo yenu yote himaya mnaipata kwetu, leo mnajibu kama hivi. Akaenda kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile hamaki zake, tutakuja kuona baadaye namna gani uamuzi wake Saad ibn Muadh kuhusu Bani Quraiza. Bani Quraiza hatuingii kwanza, tunaingia masala ya vita vya Ahzab kwanza, namna gani Waislamu wakawa wanakwenda wakirudi laini ya upande wa pili, upande wa ndani wa Madina, na kule Makureshi wameshafika karibu na nini, karibu na handaki lile kupita na hakuna kupita. Kwa hivyo jambo kubwa lilokuwa kulia pale ni exchange ya nini, mishale, huku anapiga mishale na huku anapiga mishale, ikawa wanapigana. Hilo ndio jambo kubwa la mwanzo, kukiuka wakaja mpaka ndani, pangeliingia malhama ile kukutana mwili kwa mwili, basi ingekuwa hatari kwa Waislamu. Baridi kali, pepo, njaa walikuwa na Waislamu, machofu ya kujenga handaki, kukaa kucha usiku na mchana, kukaa kulinda. Hayo yote yamewa exhaust, yamewachosha Waislamu katika vita hivi. Na ukitizama hata ule usiku waliopumzika, usiku wa mwanzo, na maadui wako huko nyuma, wakarudi nyuma na wakarudi nyuma, hawakai of course karibu na handaki. Kwa sababu nini? Kwa sababu handaki kama utakaa karibu yake, wakiingia wale wanaweza nini, wakahujumu ghafla, isipokuwa tu kwamba wanakuwepo watu wakizunguka kwenda kushoto kulia, na huku wanalinda, na wengine wanakwenda kupumzika nyuma. Ulinzi mkali ulikuwa usiku, kwamba ikiwa kuna habari yote mbio wanapiga kelele wenzao waje kupigana. Hata hivyo, siku ya pili ilipofika na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba vikosi vinajaribu sasa kukiuka, vinajaribu kukiuka, na katika miongoni mwa walioweza kuvuka katika Khandak hii kuna walioweza kama kuna Amr ibn Wud huyo na wenziwe waliweza kupita, yaktahimuna al-khandaq. Halafu na hapa ndo zaidi kwamba imewatia maana hii mahofu zaidi, hata wanafiki waliokuwa katika jeshi wakaanza kusema nao, wanatia shaka, hii ndo ahadi ya Mwenyezi Mungu, hii tutashinda hii hali kama hii, hofu kubwa kama hivi. Naam, wamesema maneno chungu zima, na Mwenyezi Mungu ananukulu katika aya ya 12, wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Astaghfirullah. Haya maneno wanafiki wanasema, wanaona kama kwamba ndio tunaanza kuteketea mwanzo, stage by stage, step by step. Wa idh yaqulu, nakumbuka ya Muhammad aliposema wana munafiquna wanafiki, walladhina fi qulubi maradhun, na wale wenye maradhi katika nyoyo zao walikuwa wakisema ma wa'adana Allahu, Allah hajatuahidi, wa rasuluhu, na mtume wake hajatuahidi, illa ghurura, hakutuahidi ila udanganyifu tu. Astaghfirullah, udanganyifu. Na huu ndio mtihani ambao Mwenyezi Mungu anautoa, kama alivyosema wakati mwingine, am hasibtum an tadkhulul janna, nafikiri mtaingia tu peponi, walama ya'tikum mathalu alladhina min qablikum, hamjakujieni nyinyi mfano uliokuja kabla yenu, masathumul ba'sa wadh-dharra, kila shida na tabu imewakumba, wazulzilu, mpaka wakatetemeshwa hivi, hata yaqula rasulu alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka nafika hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waamini pamoja naye wanasema nusra Mwenyezi Mungu itakuja lini tena ya Rabb, tushachoka sisi. Halafu ndo anajibu ala inna nasrallahi qarib, bila shaka nusra Mwenyezi Mungu iko karibu na nyinyi. Hawa bani yani washirikina walipovuka katika kuingia hasa Amr ibn Wud huyu na wenziwe, alikaa anapiga kelele, min mubaraza, na mtu anataka kufanya mubaraza face to face, mapigano. Na hili ni katika mara nyingi kabla vita vijaanza, vinaanza mubaraza, na mubaraza katika Badr, mubaraza katika Uhud ilitokezea. Na Waliposema hivi, kama tunataka mubaraza, kila mmoja kimya. Amr ibn Wud tena anapata habari, kwa sababu huyu sifa zake Amr ibn Wud alikuwa katika Waarabu, hakuna anaweza kusimama mbele yake. Hata imetokezea huyu kaitwa Yalel, Abdi Yalel huyu, kwa sababu usiku mara moja na wenzio walikuwa wanapita, wakakutana na kutaa turuq, mabandits, wakataka kumpiga wale wenzio wakakimbia, akabakia peke yake, akakumbana nao watu 10, akapigana nao. Sifa inajulikana mpaka kaitwa Abdi Yalel. Na huyu alipokuwa anapiga kelele, anajua Waislamu wanaogopa, hawezi kutoka mtu yote kwa hofu, kwa ile jina tu akisikia Amr ibn Wud. Wakapiga kelele, haya, kuna mtu yote anataka mubaraza? Hakuna anayetaka. Ali ibn Abi Talib akaambia, ana lahu ya Rasulullah, mimi niko tayari ya Rasulullah, wacha niende naye. Ya Ali, huyu Abd ibn Wud huyu Ali ibn Abi Talib asema, wa in kana Amr ibn Wud, na akiwa huyu Farisi ya leo huyu, na akiwa mimi niko tayari kumfesi. Sasa akampa panga yake, akampa na dere yake, akaambia nenda, tawakkal, Mwenyezi Mungu atakulinda. Alipokwenda aka mashairi yamepita, mashairi yamezungumzwa, lakini Ali ibn Abi Talib alimtia mori na pump zaidi, akaambia Muhammad hajaona mtu yote kukuja kuleta ila wewe na mimi na babako, yani Abu Talib, tuna mawadda baina yetu na mapenzi, kwa hiyo siwezi kupigana na mtoto mdogo kama wewe. Akaambia lakini mimi nataka kukuua wewe, nataka kukuua. Na basi ndio ikamtia nini hamaki zaidi. Na Ali ibn Abi Talib alipokuwa chini yule akasema siwezi kupigana na mtu yuko juu ya farasi na mimi nishuke na wewe. Huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwombea dua, anamwombea Ali dua, ilahi akhadta Ubaida minni yawm Badr, Ubaida ibn al-Harith umemchukua kutoka kwa jamaa zake, anataja siku ya vita vya Badr, ilikuwa katika ile mubaraza ya mwanzo kupigana face to face. Hamza kamua mwenziwe na Ubaida kauliwa na Ali ibn Abi Talib kamua ndio Quraysh kabla ya vita kwanza kwa mubaraza face to face. Halafu anaambia wa Hamza yawm Uhud, umechukulia Hamza siku ya Uhud, alipokuja akapigwa na mkuki na Wahshi. Wa hadha akhi wa ibn ammi. Wal akhi, Mtume sasa kwa akhi na Ali ibn Abi Talib katika muakha alipoingia Madina, na pia ibn ammi babake huyu Abdul Muttalib, Abu Talib, Ali ibn Abi Talib na Abdullah na Abu Talib ndugu. Kwa hivyo Ali ni bin ammi yake Mtume, cousin. Wa hadha akhi wa ibn ammi fala tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache peke yangu, na wewe mbora wa kurithisha watu ambaye atakayeendeleza kazi yako hii. Fala tadharni fardan wa anta khairul warithin. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuomba dua hii, na kule Amr ibn Wud huyu akapambana na Ali ibn Abi Talib, nasikia mchanga tim tim, mara kichwa cha Amr ibn Wud kimekatwa mbali. Ali ibn Abi Talib akatoka mzima, na huko watu wanahali Allahu akbar, Allahu akbar. Naam. Na Mtume sallallahu alayhi alisema baada ya kutoka ile kushuka yule Amr ibn Wud na heba yake na kubwa, akasema baada ya vita akasema baraza baraza baraza, hii mapigano face to face, baraza al-iman kullu ila shirki kullu, iman kullu ambayo represent Ali ibn Abi Talib, na shirki yote imekuwa represent na Amr ibn Wud. Subhanallah. Hapa nimaliza kwa mazuri mengi, lakini kwa sababu hizi sasa nataka kwenda mbio mbio, kwa hivyo lazima tuseme kwamba vita hivi Mtume SAW salam alikuwa anatizama kila jambo, anatizama penye Khandak, anatizama huku nyuma kwa wanawake na watoto na watu wazima na kucheki. Kwa hivyo kuna watu wanakwenda huku na huku. Mtume SAW salam ametizama mwenyewe usiku, alikuwa anashughulikia nani wa kulinda, nani wa kupumzika, nani wa kwenda. Na hii hisar waliowekwa na wale ukanda wakafanya blockade walifanya, imechukua karibu siku 27, na katika humo wamestushid watu watano katika Ansar. Lakini katika siku 27 hizi mateso makubwa sana walioipata, lakini waliweza kustahimili, na mwisho Mwenyezi Mungu akaleta upepo mkali, Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu shay'a, Mwenyezi Mungu akawarejesha hawa wakarudi zao bila ya kupata chochote walichokusudia. Aya inasema nini? Aya inasema waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim falam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Mwenyezi Mungu aliwarejesha nyuma wakafiri juu ya ghadhabu yao, hawakupata kheri yoyote, na Mwenyezi Mungu amewatosheleza waumini katika vita hivi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na uweza. Tasimama hapa kwa leo, ili tutaendelea kidogo bado hivi vita vya Ahzab, ili baadaye tutaendelea aya zetu inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Zima bwana.